Hii ni Chasama TV, wapenzi watazamaji wa Chasama TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha Jahazi la Michezo. Jahazi la Michezo mezani hapa na matokeo ya ligi ni robo fainali ya ligi kuu ya Europa iliyopigwa jana huko nchini Uingereza. Ilikuwa ni Manchester United versus FC Copenhagen, vijana kutoka kule katika nchi ya Denmark, na game ilipigwa ilianza saa 4 kamili katika saa za Afrika Mashariki. Manchester United wakiwa nyumbani, ilichukua muda kuanza kasi kabisa katika mechi hiyo, huku Manchester ikiwatumia wachezaji wake kama Mason Greenwood dakika ya 45 katika kipindi cha kwanza, mchezaji huyu aliweza kukosa penati na kupiga nje kabisa, na hapo kufanya matokeo mpaka half time yakiwa ni bila kwa bila. Mechi iliendelea kali kabisa hiyo. Katika dakika 68 Harry Maguire, beki wa Manchester United, alipiga faulo kali kabisa huyu na kupewa kadi ya njano, huku na Eric Bailly dakika 63 naye aliweza kupewa kadi ya njano. Huku kwa Copenhagen dakika ya 75 Mikkel Funamani alipewa kadi ya njano, na dakika ya 77 Jens Stage naye alipewa kadi ya njano. Mpenzi mtazamaji wa Chasama TV, hapa nakuletea matokeo ya robo fainali ya kombe la Europa iliyopigwa jana katika nchi ya Uingereza. Ilikuwa ni kati ya Manchester United, vijana wa Ole Gunnar Solskjaer walipokuwa wakiikaribisha timu ya Copenhagen yao kutoka katika nchi ya Denmark. Mpaka dakika ya 90 refa anapuliza kipenga cha mwisho. Clement Turpin, huyu refa kutoka Ufaransa, alipuliza kipenga cha mwisho na matokeo yalikuwa bila kwa bila. Huku tukijua ni robo finali, ziliongezwa dakika 100, ilibidi wacheze 120, ziliongezwa tena dakika 30 mpaka dakika ya 95. Katika zile dakika 120 Bruno Fernandes, mchezaji aliyesajiliwa kutoka kule katika klabu ya Ureno kule nchini Ureno, ndipo alipoipatia Manchester United goli kwa kupitia njia ya mkwaju wa penalty matata kabisa aliyoipiga huyo Bruno Fernandes. Mpaka kipenga cha mwisho kinamalizika, Manchester United, timu ya Ole Gunnar Solskjaer, ilikuwa tayari imeshinda goli 1-0 na kuifanya Manchester United iweze kushinda goli hilo 1-0. Hiyo ndio ilikuwa mechi ya jana kati ya Manchester United na Copenhagen. Mpenzi mtazamaji wa Chasama TV, kama bado hujasubscribe, weza kubonyeza neno zuri hilo subscribe. Tunakwenda pamoja kabisa na hii michezo hapa nakuletea game ya Manchester United versus Copenhagen, ni robo finali ya Europa League. Manchester United waliingia na kikosi chao, huku huyu kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer akitumia formation ya 4-2-3-1, akiwatumia mabeki wanne, wawili katikati na watatu pale mbele, na mmoja akimtumia ni peke yake Anthony Martial. Katika wachezaji wanne, ukuta wa Manchester United ulianza pembeni, huku beki namba 2 alicheza ni Wan-Bissaka. Huyu Ole Gunnar Solskjaer alimpanga Wan-Bissaka akiwa kama beki namba 2, huku golini alimpeleka ni Sergio Romero, mchezaji kutoka katika taifa la Argentina, ndio alikuwa goalkeeper namba 1 na ni goalkeeper namba 2 katika timu hiyo ya Manchester United, ukiacha na David De Gea ambaye ndio goalkeeper namba 1 akitokea katika nchi ya Spain. Namba 2 kwa Manchester United hapo alikuwa ni Wan-Bissaka, huku namba 3 alicheza ni Williams, kijana mdogo aliyetoka katika Manchester B, huku namba 4 alicheza ni Eric Bailly, namba 5 alicheza ni Harry Maguire, huku namba 6 kwa Manchester United alimpeleka Mbrazil huyu Fred, kijana mdogo anayetumia mguu wa kushoto, alicheza namba 6. Namba 8 akapelekwa ni Paul Labile Pogba. Namba 7 alicheza ni Mason Greenwood, kijana anayetumia mguu wa kushoto huyu anayekipiga katika timu hiyo ya Manchester United. Namba 10 alicheza Bruno Fernandes, huku 11 alicheza Marcus Rashford, top striker ni Anthony Martial. Hicho kilikuwa ni kikosi cha Manchester United kilichoanza jana hapo kwa timu hiyo ya robo finali dhidi ya FC Copenhagen. Tunakwenda katika kikosi cha Copenhagen, vijana kutoka katika nchi ya Denmark hawa wenyewe namba 1 walikuwa ni Carl Johan Johnson, huyu goalkeeper wa zamani wa timu ya Liverpool, na wenyewe kikosi chao kilikuwa ni wanne walicheza nyuma, wawili wakacheza katikati pale na watatu mbele pale, na wenyewe walikuwa na top striker wao huyo ni Mohamed Dalam, striker huyo kutoka katika nchi ya Misri. Namba 1 kwa hawa Copenhagen alikuwa ni Carl Johan Johnson, namba 2 alicheza ni Varela, huku namba 3 alicheza Bonson, namba 4 alicheza ni Victor Lenson, namba 5 akicheza ni Bejland, Huku namba 6 alicheza ni Jens Stage, namba 7 akicheza huyu ni Pep Biel, huku namba 8 alicheza Zeska, namba 9 alicheza Joan Mohamed Daramy, huku namba 10 akicheza Johan Wind, 11 ni Rasmus Falk. Hao walikuwa ni timu ya Manchester United iliyocheza jana na yao FC Copenhagen katika robo fainali ya kombe hili la Europa. Baada ya janga kubwa la corona kuwa lilipita katikati hapa, basi ligi hii na yenyewe iliweza kusimama na sasa ligi inaendelea hii baada ya timu zote karibu za Ulaya zimemaliza ligi ya ndani, zilizobaki ligi zinatembea sasa ni ligi ya UEFA Champions League na hii ligi ya Europa League. Ndo hapa game ya jana ziko katika hatua ya robo finali. Manchester United imeweza kuifunga katika dakika 120 hawa FC Copenhagen. Tusubiri marudiano. Manchester United atatoka na yeye kwenda sasa kumfuata huyu FC Copenhagen kwake kule Denmark. Hatujajua matokeo yatakuwaje. Unachotakiwa ni kusubscribe tu channel yako hii ya Chasama TV, basi hapa hapa utakuwa pamoja na mimi, basi utapata kila kitu hapa hapa, nitakuletea moja kwa moja. Tukiendelea leo tena kuna game zingine, nakupa ratiba ya leo. Hapo nilikuwa jana nakupa ni matokeo ya mechi ya jana ya Manchester United versus Copenhagen. Ilikuwa ni matokeo Manchester alishinda jana katika ligi hiyo robo finali. Leo inaendelea tena ni Shakhtar Donetsk versus hawa FC Basel. Hawa Shakhtar Donetsk FC Basel ndo wanacheza leo hawa katika robo finali nyingine ya kombe hilo ya UEFA ya Europa League. FC Basel leo kikosi, ngoja nikupe line up itavyokuwa hawa. Tukianza na Shakhtar ndo atakuwa nyumbani pale. Shakhtar Donetsk atakuwa nyumbani, wanategemea kikosi chake kitakuwa atachezesha formation na yeye itakuwa ni wanne nyuma, wanne katikati na wawili watakuwa mbele. Hii ni 4-4-2. Hawa Shakhtar Donetsk wanatarajia kutumia formula yao. Kwa mujibu wa gazeti la Reuters hapa la nchini Uingereza linatoa ratiba hii ya kwamba Shakhtar watatumia formation hii ya wanne nyuma, wanne katikati na wawili watakuwa mbele, ambao wanategemewa katika goalkeeper atakuwa ni Andriy Pyatov, huyu ni goalkeeper namba 1 kabisa wa Shakhtar Donetsk, huku mabeki akiwategemea kuwatumia ni Sergei Kryvtsov, Michael Martinenko, Sergio Bobat na Dodo. Hawa ni mabeki ambao wanatarajia kuwatumia katika ukuta pale nyuma, huku ma midfielder wao wanne aliotegemea kuwaweka ni Taras Stepanenko, Tyson una Marcos Baia na Marcos Johnson. Hawa ndio ma midfielder anaotegemea kuwaweka pale mbele, huku maforward wake wawili akiwategemea atamtumia Alan Patrick na mwingine huyu ambaye ni Junior Molos. Hii ni Shakhtar Donetsk, ndio list yao mpenzi mtazamaji wa Chasama TV, na kupa list ya game ya Europa League leo. Robo finali nyingine inapigwa leo baada ya jana ya Manchester United versus au Copenhagen, Manchester kushinda goli 1-0. Na kupa sasa ya leo tarehe 11 leo Shakhtar Donetsk atakao uwanjani versus Basel, na hii ni robo finali nyingine ambayo itapigwa leo usiku majira ni saa 4 kamili usiku ndo mechi hizi zitaanza kupigwa. Nimekupa kikosi cha Shakhtar kitavyokuwa lineup yao hapo. Nimemaliza hapa na kwenda kwenye Basel, FC Basel line yao itakuwa atatumia kwanza formation na yeye atatumia ya mabeki watatu nyuma, watano katikati na hao watatu watakuwa mbele, ambao goalkeeper ni Divock Origi, ndio goalkeeper namba 1 wa FC Basel, Silvan Widmer, hao ndio mabeki, Omar Rekik, Van der Beek hawa, Lau Paleta na Samuel Campo. Hawa ndio mabeki wa ukuta wa hawa FC Basel anaotegemea kupanga leo, huku ma midfielder akiwategemea ni Valentine Stocker, Afimico Pululu, Fabian Frei, Taukan Shaka. Hawa ndio ma midfielder anaotegemea, huku striker mbele akimtegemea Arthur Gabriel. Hao ndio FC Basel watakuwa na kikosi chao hichi katika mechi yao ya leo ya Europa League. Baada ya jana nimeshakupa ya matokeo ya Manchester United, yeye alicheza jana, hii nakupa ni ya Shakhtar atacheza leo, huku wengine watakao kuwa leo ni Waingereza wengine, hawa ni Wolverhampton, vijana kutoka Uingereza, na wenyewe leo wako uwanjani wakimkaribisha Sevilla, hawa wanaume kutoka katika ligi ya Hispania huko La Liga. Na hawa mechi nyingine na wenyewe robo finali nyingine hii ni inapigwa leo, majira inayopigwa ni saa 4 kamili usiku. Mpenzi mtazamaji wa Chasama TV, kama bado hujasubscribe, neno zuri hilo, twende pamoja kabisa. Nakupa mechi itayochezwa leo tarehe 11 mwezi wa 8 huu mwaka ni 2020 saa 4 kamili usiku ni Wolverhampton, vijana kutoka Uingereza wanakipiga na Sevilla kutoka kule Spain. Hawa na wenyewe nakupa list yao, huku Wolverhampton wakitegemea kutumia formula yao ya 4 3 4 1. Hao ni Wolverhampton kutoka katika nchi ya Uingereza na watakuwa nyumbani wanamkaribisha Sevilla. Goalkeeper ni Rui Pasto. Hii ni Wolverhampton. Kikosi cha Wolverhampton, goalkeeper ni Rui Pasto, mabeki akiwatumia ni Willy Boly, Conor Coady, Romain Saïss, Martin Doensi. Hawa ni mabeki akiwatumia, huku akienda katika midfield atamtumia Matt Doherty, Ruben Neves, Joan Moutinho, huyu mwanaume kutoka katika nchi ya Ureno, Joan Moutinho, Ruben Village na Olo Londega. Hao ni ma midfielder, huku akitumia mastriker wake wawili ni Raul Jimenez na Diogo Jota. Hao ni vijana kutoka katika taifa la Uingereza. Hao ni Wolverhampton. Wamejitahidi sana hii timu mpaka saizi bado iko imefika robo finali ya kombe hili la Europa League. Tunakwenda Sevilla, vijana waliochukua mfululizo mara tatu, mwenye historia yake na hili kombe. Sevilla ndo ana historia kubwa ya kombe la UEFA, ameshabeba mara nyingi kabisa kombe hili la Europa, karibu mara tatu mfululizo anachukua huyu Sevilla. Yeye golini atamtegemea kipa wake namba 1 kabisa ni Thomas Vaclik, golikipa namba 1 kabisa, huku akiwatumia mabeki ni Julio Kounde, Jesus Navas, Diego Carlos, Sergio Reguilon. Hao ni mabeki atawatumia huyu hao timu kutoka Sevilla kule Spain. Katika midfielder Sevilla watamtumia midfielder namba 1 kutoka katika nchi ya Argentina, huyu ni Ever Banega. Ever Banega kijana anayepiga pale Sevilla kwa muda mrefu kabisa hapa, atakuwa katika akiongoza swala la midfielder hapa ni Ever Banega, Joan Jordan, Fernando na Lucas Ocampos, huku mastriker akiwatumia Munir El Haddadi kijana kutoka katika nchi ya Misri na Luuk de Jong kijana kutoka katika taifa la Uholanzi. Mpenzi mtazamaji wa Chasama TV, kama bado hujasubscribe basi bonyeza neno zuri hilo subscribe, basi tunakuwa pamoja kabisa na michezo hii. Nilikuwa nakuletea jahazi la michezo hapa mezani, nilikuwa nakuletea matokeo ya jana ya Manchester United. Ameweza kushinda katika robo finali ya kwanza hiyo ya kombe hilo la Europa League kwa kumfunga FC Copenhagen goli 1-0. Mechi imechezwa dakika 120, katika dakika 90 hakuna timu yoyote iliweza kuiona lango la mwenzake mpaka dakika 120 zilipoongezwa. Bruno Fernandes mchezaji wa Manchester United aliyesajiliwa kutoka kule Ureno alipoweza kupiga penalty matata kabisa hiyo na kuwafanyia Manchester United waweze kushinda goli 1-0. Huku mechi nyingine za leo za robo finali Europa League ni kati ya Shakhtar Donetsk versus au FC Basel. Mechi nyingine saa 4 kamili itapigwa, itakuwa pale Uingereza kati ya Wolverhampton versus Sevilla. Mpenzi mtazamaji wa Chasama TV, tukutane tena wakati mwingine katika matokeo kama haya katika kipindi chako pendwa cha Jahazi la Michezo, muda mwingine wakati mwingine. Shukrani sana.